Zinaonekana rahisi to be done, but actually very difficult. Moja yao wanasema ni maisha ya maombi. God's people know that they should pray always, but wakati mwingine wanaelewa, tunaelewa mambo haya, lakini inakuwa vigumu kufanya. Now, benefits number one, prayer is communication with God. Prayer is a communication with God. Maombi ni mazungumzo, ni mawasiliano na Mungu. Hii ndio njia tu Mungu ameruhusu ili tuweze kumfikia. Yaani mnaongea moja kwa moja na yeye. Hii ni njia ambayo Mungu ameiwacha, haupitii kwa mwingine ili uweze kumfikia. Men, kama kuna mtu unataka kuona muweze kuongea na yeye duniani, kuna mtu unatamani, lakini inabidi uweze kuwafikia ili nifike. Ni sawa Matiang'i ni Mkisii na tumetoka Nyamira, tunakaa Nyamira kaunti wote, lakini ni rahisi nimfikie mimi vile niko hivi, ni rahisi ufikie Matiang'i, rahisi hata kama ni Mkisii, kuna rahisi. Kuna Wakikuyu hapa, ni rahisi kufikia huyu ati umetoka na yeye sehemu moja, hata anakujua kwamba huko anakujua, hakujui, lakini unatamani nikipata nafasi niongee na yeye, si rahisi, si rahisi uweze kufikia. Hata Raila si rahisi kumfikia. Nilijaribu kuambia kwamba siku moja nikiwa makambi nikajaribu kuongea na Matiang'i, na mimi ndio nilikuwa the main speaker wa makambi, main speaker wa makambi, naongea na yeye na hapo kuna mjamaa anataka kufanya nini? Elders walisukuma hiyo, hey, usiguse mchungaji. Aliposikia ni mchungaji ndiye akafanya nini? Haki uchungaji ni mzuri. Amen. Kuna watu wakati mwingine Ukristo ni kitu cha maana. Hata ukiwa elder, wale maaskari wakisema ni mzee wa kanisa, wanafanya nini? Wanasonga nyuma kwa sababu sasa siwe mtu, wewe si mtu wa kawaida. Wanaona wewe si mtu wa kawaida, wewe uko na kitu ya kufanya nini? Cha kuongea. Kwa hivyo nikapewa nafasi bana, ndio nikaanza kuongea na. Kwa hivyo si rahisi. Lakini Mungu yeye hahitaji yeyote ili waweze kuconnect wewe kwake. Kwa hivyo sioni haja ya kukaa mbali na huyo Mungu. Kwa hivyo una nafasi ya kukaa na yeye na kuongea na yeye, kwa sababu yeye ni mkubwa, yeye ni mkuu kuliko wakubwa wote duniani. Sasa kama chukua muda, kaa na Mungu na hujasumbuliwa, kaa na yeye, ongea na yeye, ongea na yeye, jiweke katika hali hiyo. Huwa naambia watu kwamba kuna wakati naomba ninapofanya maombi kwa nyumba yangu na nataka niwaibie siri. Umeiomba mpaka unasikia kwamba mlikuwa na mtu. Yaani ukiomba unaona kana kwamba kuna mtu ako hapa anakusikiza. Hiyo ndio hali nzuri. Wakati huo ongea, ongea na Mungu. Amen. Kuna wakati unaomba hata ukisema amen unaona hata ai, hata sijaomba. Unasikia kana kwamba hakuna kitu umefanya. Jaribu kuomba Mungu wewe, hata kama unajua kuna watu wengine Mungu ataweza tumia hata mke wako aanze kufanya jokes na uanze kufa moyo. Unajua kuna wakati utaanza omba mpaka mke anaanza, ah, kwani wewe umekuwa pastor siku hizi? Unajua wanafikiria ni pastors peke yao wanaomba. Lakini ukikaa katika, usiogope unapoongea na Mungu. Ambia mke wako kuna wakati nataka kuongea na Mungu, ongea na Mungu. Kuna wake ambao ni wazuri, anaona ako na mume wa maana. Tengeneza sehemu moja katika nyumba yako, hata kama kanyumba ni kadogo, tengeneza sehemu mwanaume, tengeneza madhabahu mahali ambapo unaingia unaongea na nani? Na Mungu. Ndio maana watu ambao wamejenga nyumba siku hizi, unakuta nyumba imeandikwa room moja imeandikwa power house. Unashindwa maana yake ni nini? Niliingia kwa nyumba yangu, nyumba moja ya mchungaji, nikakuta kuna room imeandikwa power. Nikasema sasa, pastor, mbona umeandika nyumba power house? Hiyo inamaanisha nini? Akacheka, akanichukua, tukaenda na yeye, akafungua hiyo room, kuingia ni kweli ilikuwa ni power house. Ni power house. Amen. Ndani hiyo nyumba yote ni library ya vitabu za mbinguni, Biblia zote, vitabu za roho nabii amepanga, na kuna meza yake imepangwa vizuri yenye anatumia kwa kusoma. Nikasema kweli, this is the power house now. Na kuna sehemu mahali ambayo ametenga, imetandikwa vizuri, anaombea. Hiyo room mtu ovyo ovyo ingii hivi, sio ovyo ovyo. Ametenga, amesema hiyo ndiyo anaingia wakati ako na biashara ya mbinguni.
Hebu angalia Mungu anapoona kuna mtu amepanga herufi. Laani hapo Mungu atakosa kusikia. Ni sawa Mungu atasikia maombi yote, lakini kuna vile ambao unadhamini. Mpaka Mungu ameona kwa sababu umedhamini hivyo basi. Men, wewe ni mwanaume na una Biblia. Na unataka Mungu afanye mambo makubwa na wewe na una Biblia. Kama uko na Biblia, uko na kabiblia kingine kabaya. Wanaume wengine wanatuletea hivyo kanisani. Afadhali akina mama, unajua wao wako na bagi ya kuficha. Mama mwanaume anabeba kama magazine kale tunasaidianga watu. Kale ka Adventist World wote. Magazine. Na kabiblia kale kadogo na unakuja nayo church. Mwanaume hapana. Tukianza kusoma Mwanzo, the book of Genesis, wewe una. Kuwa na Biblia ambayo ni nzuri. Hello? Biblia iko sawa na idhamini iweze kuweka katika hali nzuri. Hata kwa nyumba yako iweze kujulikana hivyo. Maombi ni njia moja ya kuongea na nani? Number 2, prayer strengthens the human spirit. Strengthen ni kuweka nguvu, si hivyo? Kuweka nguvu. Inaweka mtu mtisha katika moyo wako. Kuna vile maombi yanakuweka nguvu. Unajua katika unapoomba katika hali ya maombi kuna vile unaweza songa kiroho. Yaani naomba muelewe kitu nasema.